Kwa sababu ya hayo yote, wacheni atukuzwe. Amen. Leo hii nitaingia katika maandiko inayotuelezea habari ya tabia. Bwana apewe sifa. Tabia zetu, behavior. Bwana asifiwe. Zetu. Haleluya. Tufungue hapo Warumi 12. Matendo yetu mema au mabaya ni behavior. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa Kikuyu tunaita mitugo. Mitugo. Haya, sawa. Na kunayo tabia aina nyingi, zingine ni za kweli na zingine ni za maajabu sana ambazo hazieleweki, hazijulikani. Bwana apewe sifa. Kuna tabia nzuri, kuna tabia za ukweli, kuna tabia ambazo si za ukweli. Ni jambo la kutamausha. Bwana asifiwe. Hebu na tuende hapo Warumi 12 mstari wa pili tu tusome. Sister, soma. Ama uko tayari? Warumi 12.
Na mũtikanahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ, mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio, nĩguo mũhotage kwĩmenyerera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, namo no marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna.
Amen. Soma kwa Kiswahili, brother.
Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Jambo hili ama neno hili tuweza ifafanua kwa njia kubwa zaidi, kwa kirefu na kwa kina mno. Bwana asifiwe. Ati wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ya ukamilifu. Bwana apewe sifa. Ukiangalia neno hili, kuna jambo ambalo inaashiria. Bwana asifiwe. Ni kuhusu wewe na kuhusu mimi binafsi. Haleluya. Eti ya kwamba tusije tukakopi au tukaige. Bwana asifiwe. Kukopi kwa Kiingereza, kuiga ni Kiswahili. Bwana apewe sifa. Sijui nitasemaje kwa kukopi. Ama kujifananisha, sio na mtu awaye yote katika mila, katika matendo ya hii dunia. Bwana asifiwe. Tutende sawasawa kadiri na mapenzi yake Jehova alivyotuumba. Bwana asifiwe. Tukirudi pale katika bustani ya Edeni, unaona ya kwamba mwanadamu aliumbwa akiwa mmoja ambaye ni Adam and Hawa, na alipoumbwa Mungu aliwaweka pasipokuwa na matarajio paingie jambo lolote lile lisilo njema. Bwana asifiwe. Na hilo jambo ambalo alilolitenda, unaweza kuangalia kwamba kutoka hapo ndio matendo au behavior ya mwanadamu ilianza. Bwana asifiwe. Haleluya. Au mwenendo usiofurahisha Mwenyezi Mungu, matendo ambayo sio mazuri. Haleluya. Ambayo alifanya Mungu akawa na ghadhabu na pale pale akamuondoa. Kwa hivyo unaona ya kwamba huyu Hawa aliyekuwa mke wa Adamu alikopi ile tabia iliyokuwa na yule joka muongo yule wa zamani. Bwana asifiwe. Akakopi, akachukua, akiambiwa haya ni mazuri, haya ni mema, ukiyatenda mtafanana na Mungu, au mkila lile tunda mtafanana na Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akachukua tabia ya yeye yule, ama zile tabia zilikuwa na yule shetani au yule joka, akawa wa kuzifuatisha kwake mume wake Adamu. Bwana asifiwe.
Yatoka kwa mtu mmoja ikaingia kwa mwingine hapa na akampishia yule mwingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaona ya kwamba tunapotazama matendo ya mwanadamu, aidha iwe ni ya ukweli ama ni ya kutamausha mno, au jambo ambalo ni tunasema something very strange. Bwana asifiwe, isiyowezekana kujulikana. Haleluya. Nao katika inasema nini? Tusiyafuatishe namna ya dunia hii. Sasa unaona ya kwamba Adamu na Hawa amefuatisha ya dunia hii ya kutokutii. Haleluya. Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Fikra na mawazo, kutafakari kwetu kugeuzwe, nia zetu zigeuzwe, tupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunapoenenda katika njia kamilifu zake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Haukuumbwa dada na ndugu uwe wa kuwekwa nje ya mji wa Yerusalemu ya mbinguni. Uliumbwa kusudi lake Mwenyezi Mungu ushinde ulimwengu, lakini sio ulimwengu kugeuke ukushinde. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo unaona ya kwamba kuna conflict, kuna vita kati ya mwili na roho. Haleluya. Manake mwili wapenda, lakini unaona ya kwamba roho wapenda, lakini mwili ni mdhaifu. Bwana asifiwe. Wakati tunavutana mahala pale, tufanye hivi kama Yesu Kristo, tuenende na mienendo yake Yesu Kristo. Yesu Kristo alitenda haya. Kristo Yesu alitumwa na Mungu. Kristo Yesu alipelekwa na Mungu. Kristo Yesu alinena yale Mungu aliyemtuma aje anene ili tupate kuokoka. Bwana asifiwe. Lakini nao ulimwengu ati unataka kutugeuza. Watu wengi wamesema, na ukisikiza hata maredio, hata katika matelevisheni, tutabadilisha ulimwengu. Hakuna mtu anaweza badilisha ulimwengu. Bwana asifiwe. Huwezi hata mmoja. Bwana asifiwe. Ulimwengu ndio utakugeuza. Haleluya. Ulimwengu ndio utakugeuza. Hauwezi geuza ulimwengu. Uwe nini? Utakuwa nini? We shall change the world. Na watu wanasimama hivyo. Si ni tabia? Bwana asifiwe. Ni tabia. Haleluya. Na usipochunga ndio zitakumaliza. Bwana asifiwe. Ulimwengu uliumbwa ukaliwe na wanadamu. World without end, ukaliwe na wanadamu. Lishe yako yote itoke katika ile dunia. Bwana asifiwe. Unless basi ukichoma moto ama utupe nuclear bomb ama utupe dawa ya sumu ulimwenguni wote, kuwe hakuna chakula, basi hiyo utabadilisha ulimwengu uwe hakuna, but ulimwengu utabaki. Bwana asifiwe. Sisi ndio walimwengu. Bwana asifiwe. Wale ambao ukifa ni hivyo umeishia. Haleluya. Sisi ndio walimwengu ambao tunaukalia ulimwengu, this world ambao tumekanyanga. Bwana apewe sifa. Vile Mungu aliumba utawacha hivyo hivyo. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Lakini vijana wakisikia inageuzwa ulimwengu wana join katika hali ya kugeuza ulimwengu. Bwana asifiwe. Hawezi geuza kile Mungu aliumba. Yeye yule aishie milele na milele, yeye ndiye atakugeuza. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Hata hivi tunapomlilia Mwenyezi Mungu wakati wa ukame, wakati tunaambiwa ya kwamba eti kunao ile tunaita tabia nchi. Bwana asifiwe. Ati unakuta kuna ukame, unakuta huko hakuna maji. Unapomlilia Mwenyezi Mungu analeta mvua. Bwana asifiwe. Anaposikia sauti yako analeta mvua. Hata kule kulikuwa hakunyeshi, unapata mvua yanyesha. Bwana asifiwe. Nilikuwa katika mkutano wengine, tulikuwa na bishops wengine, nikawa wakuambia kuhusu mambo ya Roho Mtakatifu wa Bwana. Bwana asifiwe. Na vile namna na jinsi inavyotakikana. Hata nimetoka kuambia Brother Peter jambo pale nje kuhusu jambo hilo hilo. Bwana asifiwe kanisa. Na nikawaambia tukienenda katika njia ya mwili, hata wewe unaitwa bishop, archbishop, uitwe bishop wa mabishop, na uwe na watoto wa bishop juu. Bwana asifiwe. Ni kazi bure bila Roho. Bwana asifiwe. Bila Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu huo utakuwa ni umwili. Bwana asifiwe. Na Mungu anachukia umwili. Bwana asifiwe. Yeye anatafuta wale wanaomba kwa roho na haki na Wanakuwa kweli. Bwana asifiwe, kwa sababu yeye ni Roho. Hakuna kitu chengine. Haleluya. Na nikawaambia Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, imeandikwa ya kwamba atatujulisha yote, atatufahamisha yote na kutufundisha yote. Mtu atakuambia nini? Bwana asifiwe. Hakuna, kwa sababu umeachilia Roho Mtakatifu awe ndani yako. Not by might or by power, but by my Holy Spirit, says the Lord of hosts. Bwana asifiwe. Yeye ndiye atendaye. Vile vile nasi tunafanya nini? Tupate kujua hakika mapenzi ya Mwenyezi Mungu yaliyo mema ya kumpendeza. Ni njia zipi? Ni matendo gani? Na tutaongea vipi ili matendo yetu iwe ya kumpendeza Mwenyezi Mungu? Bwana apewe sifa. Kuna wakati Roho ananena kumfurahisha Mungu mpaka ushike moyo wake Mwenyezi Mungu akufikie, na yeye sababu ameinamisha sikio lake asikie kilichoko ndani yako. Si ati hajui, lakini yuataka kinywa chako wewe mwenyewe kimlilie. Nazo tabia zetu tubadilishe mwenendo. Watu wa Mungu wanapotea kwa ajili ya nini? Sababu ya kukosa ufahamu. Hiyo ni tabia. Bwana asifiwe. Unakosa ufahamu, lakini wakiacha tabia zao mbaya na njia zao mbaya, hiyo ni nini? Ni tabia. Wamrudie Mwenyezi Mungu, Mungu atakufanya wewe mtoto wake, nawe atakuwa ni baba yako. Ataponya nchi yako na atakubariki. Bwana apewe sifa. Lakini tabia ni ipi ulimwacha ukamuondokea? Msione kama ati mtu ameondokea Mwenyezi Mungu na anakula na anakunywa ati ni kitu safi mno. Chakula ni cha tumbo na tumbo ni ya chakula. Bwana asifiwe. Amekusaza tu. Usiondokee Bwana. Usiondokee Bwana. Kaa kwake. Liwe na liwalo. Kaa kwa Bwana. Bwana asifiwe. Usigeuze tabia zako mbele ya Mwenyezi Mungu. Hebu angalieni Jeshuruni. Yeshuruni alishiba akatupa mateke. Aliposikia amenenepa, amewanda kidogo, sio? Lakini Mungu alimwachilia. Bwana asifiwe. Hiyo ni tabia. Haleluya. Nao tabia zetu leo hii, dada na ndugu katika Kristo Yesu, hebu tumpendeze. Wacheni tutoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai. Bwana asifiwe, na takatifu ya kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Hapo ukisoma Mwanzo inasema ndio ibada yenu yenye maana sana. Haleluya. Mwanzo wa hiyo kifungu ambacho tumesoma. Bwana asifiwe kanisa. Mimi nasema unaona sasa tabia inaonyesha vile mtu mwenyewe hujiongoza, hujipeleka, vile anavyoishi. Haleluya. Kuna mtu akiwa na tabia nzuri, hata wewe mwenyewe inakupendeza. Unasema matendo ya huyo mtu ni mema. Na je, Mungu? Kama Mungu angekuwa ni mdhalimu, kama Mungu angekuwa basi ni yule tukifanya kitu kama vile zamani, ungekuwa unasikia hata tungekuwa hai. Mawe tu, mawe tu kila wakati. Fulani apigwe mawe, fulani akatupwe kwenye cliff, katika maporomoko. Bwana asifiwe kanisa. Lakini kwa sababu alitupenda na anapendezwa, hapendezwi na kifo cha mtu mbaya, ndiposa anatuita kwake kila uchao. Bwana apewe sifa kanisa. Haleluya. Inasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kufanywa upya nia zenu. Fikira na mawazo, kutafakari kwetu kubaya, na pia miili yetu ipate kugeuzwa, bali mgeuzwe kuwa na kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Bwana asifiwe. Kumtafuta Mungu katika hali ya kuomba na katika hali hata ya kujifunga yafaa sana. Bwana asifiwe kanisa. Ni jambo la kumpendeza katika hali ya kufunga, sio kwa kushindana. Ukitoa mwili wako uwe dhabihu ya kumfurahisha Bwana. Bwana asifiwe kanisa. Hebu twende hapo Tito. Wacheni tumegemege. Hapo Tito 2. Soma kutoka 6 hapo mpaka 7.
Anake nao ũmatarage atĩ maikarage marĩ na ũũgĩ wa ngoro, na maũndũ-inĩ mothe-rĩ, wĩtuage wa kuonanĩrĩria gwĩkaga maũndũ mega, naguo ũrutani waku wage ũndũ mũthũku na wage itherũ.
Amen. Kiswahili.
Vivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha
Usahihi.
usahihi na ustahivu.
Bwana asifiwe. Kwa vijana vivyo hivyo. Unajua akina wazazi wakati mwingine si waachilia vijana wetu. Bwana asifiwe. Hapo hakuna amen. Bwana asifiwe. Niweni radhi hata ukidungwa kidogo tu. Bwana asifiwe. Ni Biblia tuwasoma leo hii. Bwana asifiwe. Yasema hivi: vivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi. Bwana apewe sifa. Yaani kama ule tu moyo tu wa kiasi, utu mwema. Bwana asifiwe. Sio zaidi. Haleluya. Vivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa kiasi. Na vijana msikie, muwe watu kiasi, sio kung'ang'ana. Bwana asifiwe. Sio kung'ang'ana na wazazi na mababa zenu mpaka mnakuwa chukizo, au na mama mpaka unakuwa chukizo, unajibebea laana. Bwana asifiwe kanisa. Vijana muwe kiasi na kuyana radhi pia vile vile. Haleluya. Katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu, mtu mstahiki. Bwana asifiwe kanisa. Leo hii siwezi shika msokoto wa sigara. We Njoroge, wacha kuvuta sigara na mimi niko nao mkononi. Si ni kweli? Naweza? Wewe wangu acha kuvuta hiyo sigara hapo. Itawezekana? Wewe dadisi unavuta. Mimi ni mtu mzima but unavuta. Lakini Biblia imesema nini? Niwe kielelezo. That when I say wewe Njoroge, wewe kama ama wewe nani Onyango ama nani nani, kila mmoja anajua kweli ni matendo mema, sivyo? Kielelezo chema cha matendo mema. Matendo mema ya kunini? Ya kuigwa, to be copied. Bwana asifiwe. Haleluya. Ningependa mtoto wangu awe kama mtoto wa yule mama. Manake mtoto yule mama tabia ni sabamba kabisa, ako na usahihi na ustahivu. Bwana asifiwe. Ni mienendo ambayo naitamani. Haleluya. Lakini sisi tuko na shida leo na ndugu. Utaonaje? Huwezi kuonya kijana. Bwana asifiwe. La, huwezi kumwonya kijana. Ametosha. Ametoka standard 8. Na kwa sababu umempeleka pale jandoni akaumizwe, sasa ni mtu mzima. Bwana asifiwe kanisa. Imagine mtoto hata hajafika 14. Haleluya. Hajafika 14, hata kama anaenda 15, bado ni kitoto hicho. Ukimwacha hata labda utamwona na makamasi umesema umemtahirisha. Kwa nini? Bwana asifiwe. Angekuwa ametahiri roho, moyo ingekuwa ni sawa, ingekuwa yafaa kuliko hiyo. Biblia imesema ni heri hiyo kuliko hiyo ya ngozi. Bwana asifiwe. Biblia imesema ni heri ya hapa kuliko ya kukatwa ngozi. Kwa kila mmoja wetu, ya ngozi haifai kitu. Yesu akasema ni heri hapa. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu unataka mtoto wako asionekane kama wale wengine, unasema ni mtu mzima. Naye kutoka pale unakuza nini? Unakuza zimu. Hatuoni. Bwana asifiwe. Baba lazima abaki baba, mama lazima abaki baba. Bwana asifiwe. Abaki mama. Nawe wakutiwa. Si kusema sasa alitairi, amejengewa kanyumba na hapa kando, yeye mtu mkubwa sana. Bwana asifiwe kanisa. Huyu hakuna amen. Kwani tumekosana na mwaka mpya?
Juzi tu. Haleluya. Si mnajua kile nyinyi hufanya? Watu nani? Bwana, sasa nipeleke huyu kijana hapo akalie bibi yangu ataona. Huyu alienda hapo akuja ati sasa mimi nimefanywa aje amkalie. Tafuta mwingine. Na nini fanyie hivi? Tafuta mwingine. Na hakuna mwingine. Sasa mama atatoka nje atafute mtoto wa nani na huyo wake yuko pale. Bwana asifiwe. Kwetu Nairobi nilikuwa na bwana Madhe nipikie chapo. Ndio mama. Na niko form 3 form 4. Na tumetengenezwa. Mnaelewa? Si ndio? Madhe akija nakuta nimemtengenezea chapo. Madhe nishatengeza. Sasa nikienda round zangu ni hivyo. Haleluya. Hii chapo ilipikwa na nani? Na Geteshi. Amen, Geteshi eh? Geteshi ndio amepika. Amen. Uninunulie nyake hivi na hivi na hivi. Ndio mama. Alafu si ati baba hayuko. Baba anaweza kuja ulizwa, unajua na hiyo chapati unakula ni ya nani? Moroko ndio amepika. What? Chapati nzuri sana. Hebu kesho pika wapi wewe na mzee? Haleluya. Bwana asifiwe. Na tunatii kwa sababu tumeonywa kutii wazazi wetu. Unaona hivyo? Watu wa kule ushago kwa kina dadi walikuwa wanasemaje? Walikuwa wanatuita ati kwa Kikuyu eti sisi ni mburu. Kumbe walikuwa wanasema sisi ni wazungu. Hizi ni mburu za nani? Za Kenywa. Maanake tabia zao ni kama za wazungu. Unasikia hivyo? Huko kwao we hizi ni mburu hizi vile wanaishi. Hata kwao wanakulaga na fork. Bwana asifiwe. Hebu imagine mtu akuja kutoka mtu kula anapeleka nyumbani ati unakula na fork. Lakini ikija ni tabia, hata ulize madam hapo, muulize aliambiwaje na madhe, nilikuwa na gonga na kaa sawa sawa. Ati nakaa kama reli. Haina makombo kombo. Bwana asifiwe. Anasema baba hakuwaonyesha. Naye mamangu alikuwa mkubwa na nguvu, hatuwezi shindana. Haleluya. Bwana asifiwe. Alikuwa kibonge kweli cha kutufurahisha. Kwa hivyo dada na ndugu, acheni tupate na tuwaonye vijana wetu. Haleluya. Katika mambo yote, wewe mwenyewe ukijionyesha baba na mama kielelezo cha matendo mema. Bwana asifiwe. Sio uambie mtoto fanya hivi, wewe umekaa hapo hata hauwezi ona ni bibi yako huyo. Wewe ni wale ni pumbavu. Imagine na mtoto yuko hapa. Si kuna wale wanafanya hivyo? Hakuna amen? Ai. Ama babako tukana mamako tuweze sema amen. Bwana asifiwe. Anatukana mama hapo. Kielelezo chema ni kile hakisikiki na hata na neighbor. Kuna shida ndani ya nyumba. Mama nani, hebu njoo tuongee. Nendeni pale faragani. Hii haikunipendeza. Lakini sio mama. We mama mzee, unasikia mzee? Mama. Sababu mama amefinywa huko. Bwana asifiwe. Haleluya. Watoto ni sumu. Aha, vile baba anafanya. Ngoja siku ati ataingiza kamoja box kakuje kwako. Tena unajua kwa yule kiugu umemjengea. Huko huko. Si ni kweli? Haukumuonya. Hukumuonya na huku akielelezo chema. Bwana asifiwe kanisa. Wacheni mtoto aseme ningetaka kuwa kama dadi, naye msichana aseme ningetaka kuwa kama mama. Haleluya. Ama hao wote, sioni vita, sioni jambo lolote katika mafundisha yako, ukionyesha usahihi na ustahivu, ndiposa uitwe wewe yule mama ni mstahiki. Haleluya. Yule mama anapendeza. Bwana asifiwe kanisa. Sio challenge, ni neno linakuchallenge. Sio mimi nakuchallenge, ni neno linakuchallenge pamoja na mimi pia vile vile. Bwana asifiwe. Ama kevushana marumbano kwetu. Shona marumbano yetu. Ushaona marumbano? Alafu haleluya. Lakini aliambiwa mimi ni mkali. Bwana asifiwe. Si ati ni ukali mbaya. Watoto wangu wajua mimi si mkali. Bwana asifiwe. Kwa sababu maandiko yameniambia hivi. Ukitaka penda usipende, ukitaka Anza kwako nyumbani. Usimamishe nyumba yako vizuri, ikae vema na iwe na amani, ndiposa uje ufanyie Mungu kazi. Haleluya. Manake kile nitakupatia, nitakupatia wana kondoo na nitakuuliza hata kamoja kahutu kakipotea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima I have to start from somewhere nyumbani kwangu. Si huku nikuja hapa mimi ni mzuri sana, mimi mzuri sana, nimevaa ngozi ya kondoo. Mimi ni mzuri sana kule kule kwangu. Woo, woo. Mama unasikia? Bwana asifiwe. Akipika chai asubuhi jicho ni nyeusi. Si ndio? Semeni amen inafanyika. Wacheni. Wacheni kujifanya vile wazuri. Bwana asifiwe. Ati nakula mawe. Yule ndiye ananizuilia. Bwana asifiwe. Haleluya. Si ni kweli wazee? Onyeshaneni matendo mema. Tunaangalia leo hii tabia. Amen. Na mtu akiongea tabia huwa hapendwi. Haleluya. Bwana asifiwe. Second Thessaloniki. Wacheni tuende na mienendo. Second, waraka wa pili wa Thessaloniki. Second Thessaloniki chapter 3. Bwana asifiwe kanisa. Ni jambo nzuri kwa sababu lazima tuwe tukifanya kazi na order fulani, kwa utaratibu fulani. Hebu soma hapo kutoka 7 kama umepata. Wathesalonike 3 mstari wa 7 na usome pia 8.
Nĩgũkorwo nĩmũĩ inyuene ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kwĩgerekanagia na ithuĩ, amu tũtiatũũraga ta andũ matarĩ kĩharĩro hĩndĩ ĩrĩa twatũire na inyuĩ, ona kana tũkarĩa irio cia mũndũ ona ũrĩkũ tũhũ, no nĩ kũruta twarutaga wĩra wa hinya ũtukũ na mũthenya tũkĩĩnogagia, nĩgetha tũtikae kũritũhĩra mũndũ ona ũmwe wanyu. Na rĩrĩ,
Hapo. 8 tu, 8 tu, 8 tu. Haya, soma brother kwa Kiswahili 7 na 8.
Mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote.
Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata. Ni Paulo na nduguye yule Silwano na Timotheo. Bwana asifiwe. Alikuwa ananenea hawa wa Thesalonike. Bwana asifiwe. Akiwaambia mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukutenda bila utaratibu kwenu. Unaona, Paulo na nduguze wale alikuwa nao katika kazi ya Mwenyezi Mungu, anaonyesha jinsi vile walivyotenda. Bwana apewe sifa. Kwa utaratibu fulani, utaratibu fulani wa matendo yao, utaratibu fulani wa mienendo yao. Haleluya. Utaratibu fulani katika tabia vile vile. Bwana asifiwe. Anawaambia mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukutenda bila utaratibu. Kwa hivyo anawaambia hata nyinyi wa Thesalonike wale alihubiria, fateni tabia hizo hizo tulizo nazo. Bwana asifiwe. Fateni vivyo hivyo tulivyowatendea nyinyi. Hatukwenda pasipokuwa na utaratibu. It was not disorder, ilikuwa kwa order. Bwana asifiwe. Palikuwa na order fulani ile walifuata.
Ndiposa wale waige au wakopi jinsi Paulo na Silwano na Timotheo walivyofanya kule Thesalonike. Bwana asifiwe. Ni jambo la kufurahisha dada na ndugu. Si eti unaambiwa lazima uwe kama mimi ama uwe kama huyo dada, lakini anaonyesha jambo lile ungelifuata ni hivi. Ushasikia mtu akisema hivi na ambao huwezi kuwa, ningelikuwa wewe ningefanya hivi, sivyo? Si ni kweli? Kama mimi ni wewe ningefanya, lakini sasa huwezi kuwa mimi na wewe huwezi kuwa mimi ama yeye, mimi ni yeye. Lakini anaona ingefaa kama ungelifuata ile jambo nililolitenda ama mwenendo fulani ama oda fulani, jambo hii ingekuwa ya kufana, lakini sasa umeanguka ama umeporomoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo sasa unaona ya kwamba au anawaambia vizuri, hatukutenda bila utaratibu. Haikuwa disorderly, ilikuwa orderly. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure. Meaning hawa akina Paulo na Timotheo na Silwano hawakwenda kutegemea wale ama walalie. Bwana asifiwe, ati sababu wako kule kwao. La, hiyo ni order fulani walikuwa nayo. Wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bila kwa taabu na masumbufu, usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu awaye yote, mtu wa kwenu awaye yote. Bwana asifiwe. Akaonyesha jinsi na namna walivyotaabika wakifanya kazi usiku na mchana, kwa masumbufu usiku na mchana. Walikuwa wanatengeza zile hema. Bwana asifiwe kanisa. Walifanya kazi kweli, ndiposa wasimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Haleluya. Kwa hivyo anawaambia fuateni hizo hizo tabia, si ati nikikosa hapa najua pale ndapata. Alisema tulifanya kazi. Bwana asifiwe. Afanye kazi na afanye. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Hiyo ni order ilikuwa kwenye Paulo na Silwano na hata Timotheo walipokuwa wakifanya kazi kule ya kuhubiri kule kwa Wathesalonike. Bwana apewe sifa. Haleluya. Unaona ya kwamba hawa watu walikuwa na njia fulani ya kufuatiliwa, na ndiposa unaona anatia pale mkazo, mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata. Bwana asifiwe. Kutufuata, mwajua, kwa sababu hatukutenda bila utaratibu. Haleluya. Kwa hivyo hata mtu anapokuambia vile, hakwambii ubadilike atuwe mtu mwingine kama yule. Kuwa wewe aliye wewe vile wewe uliye yeye, ufanye kile kilicho chema cha kumfurahisha Mungu Baba katika ukamilifu. Bwana asifiwe kanisa. Na hivyo ndivyo ilivyo. So tunaona hapa kwamba Paulo na Silwano na Timotheo kuna ile oda waliifuata. Haleluya. Wakijua kwamba wanafanya hivyo ndiposa Mungu apate kuinuliwa. Amen. Ukiangalia hapo Wathesalonike, hapo hapo ya First Thessalonike, kuna jambo imesema hapo chapter 2. Hebu soma hapo First Thessalonike chapter 2, usome hapo 10 tu, huo mstari tu wa 10.
Inyuĩ mũrĩ aira, nake Ngai no mũira wa ũrĩa twatũire na inyuĩ arĩa mwĩtĩkĩtie tũrĩ atheru na tũrĩ athingu na tũtarĩ na ũcuke.
Amen. Soma.
Ninyi ni mashahidi na Mungu pia, jinsi tulivyokaa kwenu ninyi mnaoamini kwa utakatifu na kwa haki bila kulaumiwa.
Bwana asifiwe kanisa. Anasema ninyi wa Thesalonike ni mashahidi na Mungu pia ni shahidi. Kwa hivyo hebu angalia dada na ndugu, akina nani nyinyi ni shahidi na Mungu pia ni shahidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii sio jambo fiche, ni jambo lililo wazi Mbele ya Wathesalonike, mbele yetu hata dakika hii, ni jambo lililo wazi, haliwezi kufichika. Haleluya. Jinsi ninyi ni mashahidi na Mungu pia, jinsi tulivyokaa kwenu ninyi mnaoamini kwa utakatifu. Bwana asifiwe. Na kwa haki bila kulaumiwa. Bwana asifiwe kanisa. Yani without blame. Usiblamiwe na mtu, wewe ndio umefanya poromoke, wewe ndio umefanya hivi, sababu ulinikalia, sababu ulifanya hivi. Bwana asifiwe kanisa. Nyinyi mashahidi, hatukuwakalia. Bwana asifiwe kanisa. Nyinyi mashahidi, hakuna yule aliitishwa. Haleluya. Nyinyi mashahidi, hakuna yule ambaye ni lazima. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Anasema nyinyi mashahidi na Mungu pia ni shahidi, jinsi tulivyokaa kwenu ninyi mnaoamini kwa utakatifu na kwa haki, kwa udhingu. Bwana asifiwe, bila kulaumiwa. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hivyo tabia yako isiwe ya kulaumiwa. Bwana asifiwe. Tabia yako, jinsi na namna ya kuishi kwako kusiwe kwa kulaumiwa. Kuwe wewe uko huru kabisa, hauna lawama. I know sisi ni wanadamu, hatuokosi hiki na kile. Manake hata sisi twasema hivi, hata barabara nzuri haikosi kona, si ni kweli? Iko na kona, na kuna kona mnasema ni kona mbaya. Haleluya. Hata mwanadamu ukinitafuta utanitafutia kosa tu. Bwana asifiwe. Utasema aliongea bali ukitilisha kijana, si ndio? Utasema hivi. Bwana asifiwe. Lakini ni kweli. Bwana asifiwe kanisa. Nyinyi ambao mnaamini kwa utakatifu na kwa haki bila kulaumiwa, ndio mimi nagusa neno hilo, maana inagusia tabia. Bwana asifiwe. Eti Paulo na Silwano na Timotheo walikaa bila kuwa wa kulaumiwa. Bwana asifiwe. Na tabia zao wanaambia hawa, nyinyi kweli mmeona mkitufata hazitakuwa mbaya. Amen. Hatukuwatesa, hatukuwalemea, hamkuambiwa leteni. Hata alifanya jambo nzuri sana. Alisema hata msaada wangu ulitoka kule kwa kina dada kule Makedonia. Bwana asifiwe. Mbali sana. Ndiposa tusiwalemee nyinyi. Labda kiroho alikuwa ameona ya kwamba watu hawa tukifanya hivi watafanya jambo fulani, maybe wataanza kuongea mambo mabaya. Bwana asifiwe kanisa. Lakini sasa katika haki bila kulaumiwa, ati kwa sababu tabia zako zinaonyeshana hivi. Unajua kuna mahali unaweza kwenda dada na ndugu na utende jambo fulani, wewe uone watu wamecheka, lakini ukienda unasikia hapa hakuna mtu, na wewe ni mtu. Imagine mambo hakuna mtu. Si mambo hiyo ufanyika hata hapo hakuna mtu, na wewe ni mtu uko hai. Sasa inamaanisha nini? Wewe si mtu, ni tabia. Bwana asifiwe kanisa. Hebu dada na ndugu na ikose hivyo kwetu. Tukiangalia tu, nikisema tu katika hali ya kuzungumza kwa hayo maneno, Biblia inatuambia nini? Bwana asifiwe. Vile sisi wenyewe tunatakiwa tujiongoze na kama Wakristo katika maisha yetu ya kila siku, ya kila kuchao. Maandiko yatuambia nini? Tuishi namna gani? Tutembee katika kwa jinsi gani? Tuongee ndugu na dada kwa jinsi gani na kwa namna gani? Unajua kuna jokes zingine zinaambiwaje? Coarse jokes. Haleluya. Jokes zingine mbaya zaidi, mtu ana joke mbaya, ziko ni kama za kuaruza, lakini wewe huwezi jua zinakuaruza. Bwana asifiwe. Lakini hiyo joke yako inakuaruza mtu mwingine na anacheka na wewe. Biblia inatuambiaje kutuhusu sisi? Vile tunatakiwa kujiongoza au kujipeleka kama Wakristo katika maisha yetu ya kila siku wakati unaamka. Haleluya. Inasema hivi. Yesu alisema hivi Inatakiwa mtu aliyeokoka na aliye haki na mtu ambaye anaamini aache ile taa, ile nuru iko ndani yako. Mwokovu huwa na nuru. Bwana asifiwe. Mwokovu Mkristo ambaye ako na msimamo mwema, mwenye tabia nzuri ya kupendeza, aigae Yesu Kristo katika njia zote za Kikristo na endaye katika hali ya kutubu na kukiri dhambi na makosa na maovu, mtu huyo huwa na nuru ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa sababu nuru yang'aa gizani. Bwana asifiwe. Nuru yang'aa gizani, na giza haiwezi kustahamili nuru. Nuru ushukapo mahali, ukishuka mahali pako na giza, ile giza utakiwa ya kuondoka mara moja. Ikiwa ni mapepo, dada na ndugu, mapepo yale yatakiwa kukutii mara moja, yaondoke, ibaki wewe ni nuru. Lakini sianze mwanze kucheza mchezo pale wa ni kama mnacheza dombolo na mapepo. Bwana asifiwe. Ni ya kuone yakimbie, kwa sababu wewe umeitwa nini? Nuru. Bwana asifiwe. We should let our light shine. Tuache mwangaza wetu, ile nuru tuko nayo ndani ishine. Hiyo ni tabia ile Yesu Kristo anasema ya kwamba ni sharti wewe Mkristo aaminie na wa kweli. Bwana asifiwe. Hapo hakuna choice. Haleluya. Na hakuna choice. Na hakutakuwa na choice. Let your light shine. Pale unaingia dada, ndugu, enda ushine. Bwana asifiwe. Hata kama ni kwenye hiyo job unafanya, enda ushine. Bwana asifiwe. Haleluya. Hey. Unajua dada na ndugu, katika ulimwengu tulikuwa tunaongea na Pastor Joyce nyumbani, tukapata ya kwamba Wakristo wanafinyiliwa. Wakristo wamefinyiliwa. Wakristo nimewambia tunafinyiliwa. Unakuta hata wale wengine wametuajiri sio Wakristo, si ni kweli? Na anakufinyilia. Na anakufinyilia. Bwana asifiwe. Dakika imekuja dada na ndugu. Haki dada zangu na ndugu zangu, tujikomboe. Tujikomboe. Haleluya. Alisema hivi, Mungu ni kutumana, ametumana. Uende ukaambia Gog na Magog, mimi ni wa kukuongoza leo hii. Bwana asifiwe. Haleluya. Hautakuwa umeniongoza miaka mingi, lakini leo hii mimi nitakuongoza. Haleluya. Ezekiel 38 imesema 39, sorry. Thank you my dear. Thank you dictionary. Hallelujah. Hiyo ni notebook. Bwana asifiwe. Eti Mungu akamtuma neno mwambie mimi ni wa kupigana na wewe Gog na Magog. Bwana asifiwe. Hautakuwa unaniongoza tena. Haleluya. Umeniongoza miaka mingi. Kwa sababu tabia zetu hizi tumepewa, tumeambiwa go conquer, nenda ukashinde, lakini hatushindi. Bwana asifiwe. Kila siku ni kilio. Kila siku ni kilio. Kila tuamkapo ni kilio. Na kimbia hapa kwa Muhindi kuchukua bidhaa. Kwani kwako hakuwezi chukuliwa? Wewe huwezi chukuliwa kwako, kwangu hakuwezi chukuliwa. Watu nyagira. Bwana asifiwe. Na wale wako nazo ni wale tu. Hata wengine waone wanakaa hivi. Si ndio? Moshaina, Moshaina. Kwani huwezi kuwa China wa Kenya? Bwana asifiwe. Tumekaliwa. Time imekuja dada na ndugu. Tabia hizo za kufinyiliwa ziondoke. Haleluya. Kwa sababu amesema, Yesu alisema lazima tuache light, nuru yetu iende iangae. Bwana asifiwe. So that watu wataona kile kizuri kiko ndani yako dada na ndugu. Bwana asifiwe. Na waanze kutukuza Mwenyezi Mungu akisema kweli Mungu wa Kariru ni Mungu.
Mungu wa fulani ni Mungu. My God is God. Kama vile Farao aliona kweli akasema, kweli Mungu wa Musa ni Mungu. Mungu wa Israeli ndio Mungu. Haleluya. Juzi tumetolewa ushuhuda hapa. Yule aliyetupwa katika nini? Katika moto. Akasema kutoka leo hii mtakuwa mnaabudu Mungu wa nani? Daniel, Meshaki na hakuna god ingine itatukuzwa. Bwana asifiwe. Hata mwenyewe mfalme amekataa Mungu yake. Ameona huyu ati uko ndani ya taa, ndani ya pale umewekwa kwenye tanuru, wameweka moto mwingi wa kuchemshe hauivi. Ah, Bwana asifiwe. Leo hii sema siivishwi. Siivishwi na hiyo moto tena. Bwana asifiwe. Haya, niliwaambia lazima wakati mmoja unakuwa radical. Haleluya. Bwana asifiwe. Inasema hivi Ati ndiposa watu waone ya kwamba kazi nzuri Mungu ametenda ya kulitukuzisha jina la Mwenyezi Mungu, yeye yule aliye juu mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa sababu nuru umeipeleka, nuru imeonekana. Haleluya. Asubuhi hii leo dada na ndugu, acha niwaambie, si tulikuwa usiku. Nani amezoea hii nuru ya leo hii, jua la siku ya leo? Na hata kama kungechomokea hiyo jua, bado kuna nuru. Bwana asifiwe. Kile Mungu amenuia kutenda, hakuna anaweza kunika. Na ndiposa nawaambia leo hii, dada kuwa nuru, ndugu uwe nuru, nami niwe nuru, sote tuwe nuru. Ndiposa watu wajue ya kwamba kweli kuna nuru. Bwana asifiwe. There is a time that lazima uwe radical. Ai, si ati ni kimya kimya. Nena, tamka. Bwana asifiwe. Tamka. Friday nilikuwa naambia dada hapa na ndugu, tulikuwa hapa kanisani. Nikamwambia kuna watu nikienda kule tulizika Pauline, sister yangu, ati nikienda huko wao husema mimi huja na mvua. Ati umeona Gitia amekuja, ngoja mtaona mvua. Bwana asifiwe. Na sina shamba. Kuna majani chai sio? Na lazima itoke kitu. Bwana asifiwe. Lazima itoke kitu. Nikienda pale nililie Mungu kama niko huko na ujue siwaambii hii majani karibu inaweza haribika. Mungu Baba na pole pole tu. Bwana asifiwe. Mimi unanena nuru kuhusu hiyo majani. Haleluya. Kwani Nyambia sasa alikuwa anakuja na Nyambia ng'ombe yake kuna umbwa amekunywa maziwa yake. Nyambia nani anamkumbuka? Alikuwa anapikia mama Nancy. Bwana asifiwe. Alikuwa hapo kwao. Nani anakumbuka Nyambia? Ah, unamkumbuka. Nyambia alikuja anasemaje? Pastor. Kuna umbwa ananyonya ng'ombe. Jana niliacha ati sijui ile inaitwa nini ile? Mukamo. Ati niliacha ikiwa hivi. Asubuhi nimeenda kakuta kameshika kamerudi hivi. Kamuuliza ni umbwa ama ni mtu? Akasema labda hii ni umbwa. Ndio inanyonya sana. Akaniambia tuombe. Unaweza cheka akisema muombe, lakini hakika ni kuomba. Bwana asifiwe. Tukaomba. Eti hiyo alikuja tuombe. Akifika jioni alisema, acha nikwambie, nimeenda huko nikakuta tena ile ng'ombe imefura hivi, inamwaga mafuta. Inamwaga maziwa. Na ndio hii. Ukunywe chai peke yako na uko na family. Bwana asifiwe. Nikatandika. Kwanza hata ingine nichemsha, lazima nikunywe. Sasa amesema nikunywe bila kupika chai kwanza, nikaikunywa. Siku nyingine akasema unajua ile ng'ombe uliombea imekataa na maziwa. Hey, niambia tena. Sasa unatakaje? Omba ifunguke. Sikuchoka. Si ni nuru? Si ng'ombe iko gizani? Niambia siko gizani. Haya, tukaomba na yeye. Uzuri wake ukimwambia tuombe anafurahi. Akasema imefunguka. Maziwa ingine ndio hii. Na akazidi kusema sasa ng'ombe imefunguka. Brothers and sisters in Christ Jesus. Ni mfano tu nawaambia Bwana asifiwe. Lazima tuachilie ile nuru tumepewa na Mwenyezi Mungu so that watu waone kazi nzuri ya Mungu ya kumtukuzisha Mungu yeye yule aishie milele na milele. Ukisoma hapo Matthew Matthew 5. Matthew 5. Na usijiite giza tena, wewe jiite nuru kutoka leo hii. Ya kubidi. Ukiwa giza nyumbani. Hebu soma 5:16. Hallelujah. Mathayo 5. Tuko karibu kumaliza. Soma po 16.
O ũguo noguo na inyuĩ rekei ũtheri wanyu ũtheragĩre andũ, nĩguo mone ciĩko cianyu njega na magoocage Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ.
Soma Kiswahili.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Hallelujah. Hizo ni tabia. Bwana asifiwe. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu. Bwana asifiwe. Si nyuma ya watu, ni mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema. Bwana asifiwe. Wamtukuze, unasikia? Sasa sio wewe, wamtukuze hao watu ambao umwangalia, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Haleluya. Bwana asifiwe. Na nakwambia siri nyingi tulisikia sana tulipoenda huko na dada, mpaka anaibiwa siri na mtu ambaye yuko kule anaambia, na usiniseme yako ilitoka kitambo lakini ilifinyiliwa. Si ndio? Haleluya. Sasa unaona, anaona kile kimo ndani yenu. Haleluya. Wanaona nini ambayo iko ndani yako imeangaza mbele ya watu, wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Hiyo ni tabia. Haleluya. Behavior zetu ziwe ni za kuangaza. Hebu imagine wewe dada umeenda umeangaza, huyu ameangaza, huyu ameangaza, ameangaza, watu watatukuza Mungu wetu aliye juu mbinguni. Bwana asifiwe. Akujua kwamba fulani akija hapa lazima kuwe na kitu imefanyika. Fulani akija hapa mimi husikia vizuri. Fulani akiingia ndani ya nyumba yangu kweli musikie uwepo wa Roho Mtakatifu. Fulani akija kwangu, hata kama nilikuwa na hasira, hasira yangu niondokea mara tu aingiapo. Maanake kile ameleta hapa sio giza, sio mshene kama vile tumeambiwa hapa. Bwana apewe sifa. Ameleta neno lililo hai ambalo linakaa ndani yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Alafu maandiko ikasema hivi, nikiongezea nimalize kabisa. Siwaambii msome mahali. Bwana asifiwe. Kuweni watu wanyenyekevu. Bwana apewe sifa. Watu wenye tabia ya unyenyekevu. Be kind, compassionate na watu wa kusameheana. Bwana asifiwe. Be kind, compassionate na watu wa kusameheana. Haleluya. Na tena vile ungependa wewe mwenyewe utumikiwe ama ufanyiwe na mwenzako, mfanyie vivyo hivyo. Bwana asifiwe. Usiwe kinyume na rafiki yako. Bwana asifiwe kanisa. Je, unajua kuna watu, na nitakwambia tu, kuna watu wanapenda manunguniko sana. Eti akikupigia simu kifikia ati anakusalimia ni manunguniko. Unajua hivyo? Ng'ania, ng'ania, na kila saa ni fulani, ni fulani, hata anaongeza pesa ndio akulete mshene. Unajua pia anakuweka gizani. Unajua anakuweka gizani. Kwa sababu ule mtu anakuambia ukikutana na yeye, unaona huyu ndio amefanya mambo ndio mabaya. Sivyo? Na hamjakosana. Bwana asifiwe kanisa. Sio hivyo. Kuwa mtu mnyenyekevu, mtu anayependa watu. Haleluya. Mtu mstahivu. Haleluya. Nasi tufanyie wengine kama vile tungependa hata si kufanyiwa, kwa sababu Yesu Kristo alitufanyia vivyo hivyo hata wakati tulipokuwa na dhambi zetu. Bwana asifiwe. Hakutukemea, hakutupiga, hakutuachilia, hakukwambia toka hapa, sitakufanyia. Bwana asifiwe. Imagine Yesu Kristo kiwango chake kile ako nacho ndani yake, sio kama wewe saa hii hata umechoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengine unauliza atamaliza saa ngapi twende?
Bwana asifiwe. Nakuja kutindisha sasa. Amen. Ndio inatakiwa kutindika. Bwana asifiwe. Vile Yesu Kristo anavyotufanyia. Yeye mwenyewe ni mwema, ni mzuri, ni mtakatifu. Kumbuka alipoulizwa, je, waweza ponya mtoto wangu? Ati naweza? Yes, nitatenda. Bwana asifiwe. Naweza, kwa sababu ako hapo aweze. Hata wakati wa dhambi zako na makosa na maovu yako, hakika Yesu Kristo hata dakika hii amekusamehe. Bwana asifiwe. Amekusamehe, hakuja kukuhukumu, hakunihukumu. Na wewe sio hakimu, wacha kuhukumu huyo mko na yeye. Bwana asifiwe kanisa. Ile tendo ama ile dhabihu iliyotolewa pale msalabani Calvary, Bwana asifiwe, pale Golgotha, hiyo kusulubiwa kwake kule, niwaambie leo hii, hapo ndipo alisil kusamehewa kwa dhambi zetu. Bwana asifiwe. Hapo ndiyo alisil kusamehewa kwa dhambi zetu na akatumalizia. Bwana asifiwe kanisa. Mwenzako ache kukuhukumu. Mwenzako ache kukuambia sijui ulifanya ulienda na yeye. Hata labda ndio wakanyuge zaidi. Kwanza ukuletea maneno ndio wakanyuge zaidi. Dada yule alisema mshene. Ndiye atasema ni nyamaze, si ndio? Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakika ni vizuri dada na ndugu. Bwana asifiwe. Tufanye kama Baba yetu wa mbinguni vile yeye hutufanyia. Haleluya. Hakukuita mchafu, alisema amekutakasa, amekuosha, amekuita wake wa kujilelea, wa kujikuzia, akakuondolea ile mavazi ulikuwa umevaliwa pale awali, yale mabaya, yale machafu, lile jina ambalo unaitwa akakupindua, akakuweka jina lingine jipya lisiloonekana ama kujulikana na macho ya mwanadamu. Bwana apewe sifa. You may hate me today. Waweza kunichukia leo hii lakini kesho utanipenda. Bwana asifiwe. Waweza nichukia leo hii lakini kesho unipende. Bwana asifiwe. Kwa sababu tabia zetu zabadilika. Bwana asifiwe. Na nikasema Bwana na wapende na waangazie nuru ya uso wake leo hii na hata milele. Amen. Amen.